Always there is no sweet without sweat and no gain without pain. Haya ndiyo maneno ambayo yanawapa Simba nguvu, kwa sababu katika kustruggle kwao kuweza kupata ubingwa wa NBC Premier League kila siku. Langu jina naitwa Abdallah Shaban Mbegu, niko na Mnolela aka Kidonge Kichungu, right?
Yes.
Kidonge kichungu. Bwana, kwa nini kidonge kichungu? Yaani kwa nini iwe hivyo?
Kidonge kichungu lakini dawa. Yaani ndo neno zima. Kwa hiyo kidonge kwa kifupi. Umeelewa?
Okay.
Kidonge kichungu lakini dawa.
Lazima kuwe na dawa. Yaani kidonge kikiwa kichungu kitakuwa dawa.
Lakini dawa. Yaani wewe kwa mfano, wewe si unaumwa, unataka kupona.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo utakunywa, inabidi unywe kidonge, kidonge si kichungu, lakini inabidi ukinywe ili upone.
Ndio. Ndio.
Umeelewa? Sasa maana yake ndo mimi, yaani maneno ninayozungumza ni machungu lakini yatakusaidia.
Kabisa.
Kwa hiyo hata timu yako naweza nikaongea maneno machungu lakini yatakusaidia.
Kwa ajili ya kuweza kufikia mafanikio yao.
Kwa ajili ya kusaidiana na kuweka mambo sawa.
Bwana Kidonge Kichungu, Simba Sports Club toka baada ya mapumziko ya kalenda ya FIFA imeonekana inapata tabu sana kwa Pamba Jiji. Watu walikuwa wanazungumza ya kwao, hawa siku zote wako hivi, lakini kwa Mbeya City pia imeonekana iko vile vile, wametengeneza chance chache sana, wamecheza mpira wa kawaida mno. Shida ni nini kwa Simba kutokana na performance yao?
Shida kubwa nafikiri ni wapinzani ambao wanakutana nao. Ni watu ambao wanakuja kwenye game tunasema wamejiandaa sana.
Okay.
Wanakuja kwa kauli nyingine ambayo wanapenda kuitumia wana Simba, hata msemaji wanasema wanakamia sana.
Ndio.
Mimi kwangu sichukulii kwamba ni mechi na kuwa ngumu au wanacheza vibaya. Mimi kwangu naona kama tunapata mechi bora sana sasa hivi Simba wakicheza. Yaani kuzitazama. Yaani wakicheza Simba sasa hivi mtu yote unatamani kuwatazama.
Kuwatazama.
Yaani unatamani kutazama mechi za Simba. Yaani unapata mechi kweli. Yaani intensity ya ligi unaipata, intensity ya mechi unaipata. Unaona kabisa yes, hii ndio ligi ambayo kwa sasa namba 6 kwa ubora, inatakiwa mechi zake ziwe namna hii.
Ndio.
Kwa hiyo Simba mechi zao nyingi wanatupa game kwa sababu wao wanacheza vizuri kama Simba, intensity ya kutosha, pace, unaona ufundi, unaona wa kutosha, yaani macho yanavutia kuitazama mechi, umeelewa? Kwa hiyo Simba wanakuwa bora, wapinzani pia wanakuwa bora.
Ndio.
Sasa aidha ikiwa wanakamia au hawakamii, lakini wapinzani wanavyokamia wanatupa mechi bora, na Simba pia wanavyocheza wanacheza vizuri, wanatupa mechi bora. Kwa hiyo kwa sasa hiki wanachokifanya wapinzani wanaocheza na Simba wanatufanya hata sisi watazamaji tuna enjoy kutazama ligi. Yaani mechi inakuwa ziboi kuzitazama. Tofauti unakuta na mechi zingine. Unaweza kukuta mechi zinakuwa za upande mmoja tu, watu wengine kama vile wamekuja kutalii tu kiwanjani, umeelewa vizuri?
Okay.
Kwa hiyo mechi nyingi za Simba zinakuwa nzuri kuzitazama. Mimi binafsi kwa the way ambavyo wamecheza Pamba Jiji juzi, walivyocheza na leo Mbeya City, kama walivyocheza na Simba hizi mechi mbili hivi, wangekuwa wanacheza hivi kila mechi, sasa hivi mabingwa.
Ndio. Kabisa. Ndio. Acha basi.
Hapa Pamba Jiji wangekuwa wanagombea ubingwa
Kwamba Pamba Jiji naye angekuwa yupo juu pale on top.
na Mbeya City walivyocheza leo na Simba, tayari wangekuwa wanagombea ubingwa au mabingwa mpaka sasa hivi.
Ndio.
Kwa the way ambavyo hizi timu zote mbili zimecheza na Simba na baadhi ya timu zingine ambazo pia zikichezaga na Simba, unaona kabisa kama wangekuwa mechi zote wanacheza hivi, sasa hivi mabingwa.
Ndio.
Sasa kama kwa mpira ule waliocheza leo Mbeya au mpira ule waliocheza Pamba, kweli wakuwa katika nafasi zile walizokuwepo. Mbeya City wapo kwenye kushuka daraja, wapo chini, lakini angalia the way ambavyo leo wameperform.
Kabisa.
Kila mechi wangekuwa wanacheza vile, leo wangekuwa kule chini. Kwa hiyo sasa nafikiri wajitathmini na wenyewe hizo timu.
Hapana. Ndio.
Kama mechi zingine mnacheza hizi kawaida, alafu mkicheza na Simba tu ndio mishipa mpaka ya shingo inawatoka.
Ndio mnataka nanili mfie uwanjani.
Yani mtaibua pia maswali mengi kwa watu kuna nini. Lakini yote kwa yote wao ndio wameingia na mpango wa mechi, wamekuja kucheza hivyo. Na mimi binafsi sioni kama ni mbaya sana kwa Simba. Mimi nafikiri Simba hii wachukulie kama changamoto kwao. Yaani hii itawasaidia kuelekea msimu ujao kwenye mechi za kimataifa, kwa sababu watakuwa wana timu strong ambayo imeshazoea mikiki mikiki, kila mechi kwao ngumu, kila mechi inakuwa finali.
Kabisa.
Kwa hata wakija kucheza mechi tough kwenye mashindano ya kimataifa wanakuwa tayari wameshazoea tangu kwenye ligi.
Mechi zote ambazo walizokuwa wanacheza. Mimi sikumbuki lini mara mwisho Simba wamepata game nyepesi. Hata au Coast ambao walikuwa inasemekana wana undugu, lakini angalia game na Coast.
Kabisa.
Zote mbili ngumu. Umeelewa vizuri walizocheza.
Kabisa. Kweli.
Na hata hii hapa ya kesho kutwa hii ambayo wataenda kucheza Simba nao ukiitazama lazima itakuwa ngumu vile vile.
Ya nusu finali.
Kwa hiyo mimi kwangu naona hilo kwamba ni wapinzani wanaokuja kucheza na Simba ndio wanakuja wako serious, wamekuja wameng'ata meno sana.
Okay, lakini pia nikiangalia mechi za Mbeya City pale Sokoine, Young Africans nusu nusu, yani ilibaki kidogo afungwe, ikatoka bila bila. Kumbukumbu yangu inaniambia pia Azam alitoa suluhu ya bila bila.
Ya bila bila.
Ni Simba Sports Club peke yake ndiye ambaye amepata ushindi. Hii taswira labda ni Mbeya City wakikutana na timu kubwa ndo wanafanya hivi, ama kuna siri gani Mbeya City na Sokoine?
Mbeya City tangu wamepanda daraja, kama unakumbuka tangu kipindi kile akina Mwasapili, Mwigane Yeya, wakati ule Ononga, Kaseke Deus walikuwa wana timu, yani ukienda kucheza Sokoine lazima upate hiki ambacho umekipata kimetokea.
Kabisa.
Umeelewa vizuri. Simba msimu wa 2022 nakumbuka, wana 21 22 wanakosa ubingwa, walikufa pale chuma moja.
21 22. Tarehe 17 Januari 2022.
Walikufa pale, walikufa chuma moja. Kwa hiyo Mbeya City ni huo ni utaratibu wao, ukienda Sokoine kukutana na mechi ya namna ile. Na mimi ninachowapendea Mbeya City, hata katika swali lako la mwanzo, Mbeya City unajua sio timu ambayo inapendelea timu fulani.
Kabisa.
Yaani kusema tukicheza na Yanga tutacheza taratibu, tukicheza na Simba tutaachia, au tukicheza na Simba tutakaza, tukicheza na wote. Hata Azam umeona umemchanganya. Azam walitoa draw ya 3-3. Nakumbuka Chamazi Complex ile Mbeya City yenyewe ile dume.
3-3. Hiyo kipindi hicho
Umeelewa vizuri? Kipindi hiko, umeelewa? Yanga walishachukua goli 3 pale bila, wakasawazisha zikawa 3-3.
3-3 naikumbuka hiyo.
Nakumbuka ile game. Kwa hiyo Mbeya City wana hiyo historia ya kuwakazia timu kubwa yoyote ambayo itaenda Mbeya. Na hata Simba niliona hata kupitia kwa msemaji wao walisema kwamba ni moja ya mechi ngumu sana ambayo wanaenda kucheza kwa sababu ya historia ya Mbeya City wakiwa kwenye kiwanja kile.
Chao.
Umeelewa? Kwa hiyo Simba kushinda 1-0 hata kama ilikuwa kwa shida, lakini kwa Mbeya City, kwa Simba wao ni faida. Umeelewa? Yaani kuna baadhi ya mechi au baadhi ya viwanja hautakiwi wewe kushinda kwa swaga.
Kabisa.
Yaani hutakiwi wewe kushinda kwa ufundi, sijui umepiga visigino wa uwanja umetapika. Kuna mechi kwenye ligi, kuna mechi kwenye viwanja fulani, kuna aina ya timu wewe unachotakiwa kushinda tu hiyo mechi kwa staili yoyote. Umeelewa? Sio kwamba eti mimi niburudishe watu, sijui tupige makanzu tobo. Hapana, yaani wewe unatakiwa tu kushinda hiyo mechi kwa staili yoyote ambayo wewe unaona unaweza kupata matokeo.
Kabisa.
Ndio ambacho Simba wamekifanya leo. Umeelewa? Wameona hawa Mbeya wameshatu surprise hapa, kubwa mwenzetu Young Africa ametoa draw, ameangusha alama 2. Sisi tuje kwa ajili ya kupata matokeo. Kwa maana leo Simba walitia booster kipindi cha kwanza, piga pressure ya maana first half, dakika za mwishoni wamepata goli. Second half wamejaribu kupush, wamejaribu kulazimisha, goli limeshindikana. Mwalimu akafanya sabu za kuja kuleta energy mpya, kuja kulinda goli. Wamelinda goli japokuwa kuna baadhi ya chance ambazo wamezipata wakazitupa tupa kina Luemba, umeona.
Ndio.
Lakini pia uzuri wa Simba sasa hivi ni katika defense line pia, uwepo wa Rushine De Reuck, uwepo wa Ture ni watu ambao wanawapa balance, umeelewa, hata kwenye kushambulia na kwenye kulinda. Sasa hivi unajua Simba aina ya mabeki waliokuwa nao, hata zile one against one hawana wasiwasi. Ture na mtu hawana wasiwasi, Rushine na mtu hawana wasiwasi.
Ndio.
Kama mtu kama Rushine ana timing nzuri ya mpira, anajua afanye nini. Kama uliona kuna zingine na Rifat zilikuwa zinatokea one against one, anaweza akakaa mbele, Rifat akagonga bodi kidogo, anaanguka, anatafuta faulo.
Ndio.
Kwa hiyo eneo la defense line pia Simba wana huo tunasema ubavu wa kuja mbele na kusema sisi sasa hivi kweli tuna madefender wale ambao tulikuwa tunawataka baada ya miaka mingi kuondoka kwa akina Pascal Serge wao, akina Erasto Nyoni, akina Juuko Murshid. Huu ndo ukuta mwingine ambao kwa sasa mimi nauona ukuta bora sana kwangu mimi kwa sasa hivi.
Kuelekea kwenye ubingwa unatoa asilimia ngapi kwa Simba Sports Club?
50 kwa 50.
50-50. Simba 50, Yanga 50.
Mimi 50 kwa 50.